Lakini Adela, kivyovyote vile kwa mtu kama Manara kukata tamaa kwa sababu ya majungu na maneno ya watu, hivi ni kazi gani ataenda kuifanya ambayo itakuwa haina majungu, itakuwa haina maneno ya watu? Kila kazi ina maneno, ina majungu na ina vita.
Kila kazi inayo.
So kwa upande wangu mimi nadhani Manara ameamua kuchangamsha tu genge. Sio kama unanielewa.
Hamaanishi. Lakini unajua ameizungumzia mpaka familia yake, huwezi kujua nini anapitia.
Hamaanishi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna sehemu Manara amepata pesa nyingi kama kwenye umaarufu aliopata kupitia mipira. So ili uache hela Adela, ina maana hayo majungu yawe yanaingia kwenye mfupa kabisa. Amefungiwa miaka 2, umeelewa vizuri. Kuna watu hapa walifungiwa miaka 5.
Maisha.
Kuna wengine wamefungiwa maisha.
Na anakaribia kumaliza, si ndio? Au bado?
Yeah, mwakani mwezi wa 6 nadhani atakuwa anamaliza. Umeelewa vizuri. So Manara kuna vitu vitakuwa vinamtesa, vinamsababisha afunguke kuyaongea hayo, lakini kiuhalisia kabisa naona bado kuna hela zake zipo kwenye mpira.
Mpira.
Labda sasa vita isiwe kati yake yeye na wale waliomfungia, iwe vita kati yake yeye na timu ambayo alikuwa anaisemea.
Yes, na ukimsikiliza,
Na kama ni vita ya ndani huku atakuwa anaona hata wale wakinimaliza nikimaliza matatizo nao, je, huku bado nina nafasi?
lakini ukisikiliza hiyo sauti, kuna sehemu anazungumza kwamba ni kama inafika gharama yake inaweza ikawa ni maisha. Sio kama namsikia vizuri.
Inaweza kagharimu maisha, yes.
Mpaka watu waje, inafika point ya kutoana uhai. Sasa kwa ushauri tu kwa Haji, kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa kinahatarisha mpaka maisha yako, maisha ya familia, huo sio mpira.
Familia.
Hicho ni kitu kingine ambacho kinapaswa kuwa reported kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wadili navyo.
Ya, akasema vifo visivyotarajiwa. Hiyo ni sentensi nzito kweli.
Yaani tunafikaje kwenye kifo wakati tunazungumza mpira huu ambao ni burudani, ni biashara kubwa, unatupa maisha, unatupa platform, ni utani, ni furaha.
Ni utani, ni furaha.
Kwa hiyo kama imefika kwenye level hizo, mimi ushauri wangu ni kupeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili vikulinde.
Yeah, kwa nini tufike huko? Sio salama tena. Kabisa.
Kama imefika sehemu mpira unaweza kuleta hicho ambacho anakizungumza
Kwa mpira wetu Tanzania unaweza kutufikisha huko, Oscar?
Mimi nadhani unafika Adela, unafika.
Really?
Unajua kuna baadhi ya watu nasema ni watu, naweza nikasema ni watu wa hovyo wanashabikia mpira. Kwa hiyo watu wa hovyo wakiwa wanashabikia mpira wanabadilisha vitu ambavyo ni vya utani, wanabadilisha vinakuwa viko personal. Na wakishabadilisha tu hiyo, ujue tayari anaanza kuingia maungoni sasa. Mwisho wa siku hujai kuona mashabiki wanampiga mshabiki wa timu pinzani, wanamuumiza, wanamkanyaga, wanamfanyaje, wanamchania nguo. Sasa ile ni kwamba ushabiki unakuwa umewashinda. Sasa wanaanza sasa kuingia katika vita. Sio kama unanielewa. Sasa ile ni mashabiki wa mtaani. Ikishafika hawa watu ambao ni viongozi wa juu, yeye hawezi kumshika mtu akamchania jezi au akamchania shati. Ina maana anaweza kuchukua roho yako. Kwa hiyo kivyovyote vile anachokisema Oscar ni vyema kama anaona kuna watu wanamtishia maisha, akachukua hatua ya kuweza kuripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili vione namna ya kuweza kumsaidia.
kabisa. Lakini Haji alikuwa amefanya maamuzi mazuri sana pale ambapo aliamua kutii mamlaka. Unajua hata vitabu vya dini vinatutaka kutii mamlaka bila kujali ulikula rungu ambalo ni sahihi,
Yeah.
Au sio sahihi?
lilikuwa lina uonevu ndani. Kutii mamlaka kinapaswa kuwa kitu cha kwanza. Kwa hiyo baada ya kupigwa nyundo akajaribu kupambana kutaka kuitoa na haikutoka. Alivyo opti kutulia na kufanya shughuli zake, nadhani alikuwa amefanya maamuzi mazuri sana.
Maisha mengine yakaendelea.
Wakati akiwa yuko active na kupambana, hatukuona hata hiyo online media yake ikiwa na nguvu kiasi hiki kilichokuwepo. Kwa nafikiri si lazima kuwa afisa habari wa Yanga, wa TFF, wa Azam au timu nyingine yoyote. Bado unaweza ukauishi mpira kwenye njia nyingine na maisha yakaenda.
Wow.
Sisi pia kuna pesa tunaipata ya mpira huu huu. Hatujaajiriwa kwenye klabu yoyote, hatufanyi kazi kwenye shirikisho lolote, lakini unaupata kwa sababu mpira mkate wake ni mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawaachia hizo nafasi za Na kwao ambao wanadhani uliwakosea, bado maisha mengine yakaendelea.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.